Kushika Itumbi mashati State House. Mr. Speaker, mimi nataka niambie hivi watu wa Mount Kenya. Hii mchezo Ruto anacheza Mount Kenya ni kubwa sana yenye watu wa Mount Kenya hawezi ona saa hii.
Tayari kushikia moja.
Hii mchezo ni ile mchezo Uhuru alicheza na Ruto 2027 kupata sympathy vote. Yo, venye umesikia, me I don't care. Mr.
Mama nyuma sasa.
Speaker, ukiangalia Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto, hii ndio biashara alichezea Raila Odinga, na Uhuru akasema yangu 10 yako 10, Ruto akaingia.
Mama nyuma yangu.
Saa hii wamekaa chini wakaona Wakenya ni wajinga. Ruto aweke watu Mount Kenya, ameweka Kindiki Kingpin, ndio huyo tena Itumbi aka hapo, Gachagua ndio huyo hapo. Yaani Mount Kenya Ruto amehakikisha iko katikati. Kimani Ichung'wah pia aka hapo. So ile kitu Ruto anafanya saa hii, ile kitu Ruto anafanya saa hii ni kuhakikisha Wakenya hawa focus na zile vitu aliahidi Wakenya, wa focus na Mount Kenya. In the first round Mount Kenya imekuwa na mgawanyiko tangu Kenya ipate independent, hatujaiona Mount Kenya wamegawanyika, na hii ni biashara ya William Samoei Ruto. Anataka Wakenya wasiangalie zile vitu Ruto alisema ati akiingia State House utakuwa unapiga simu free. Wewe unaenda tu kwa duka unachukua simu, unaweka namba ya mama yako ushago, unapiga. Wewe unakuja tu hapa Nairobi, unaingia ameweka wifi, unaweka password, unaanza kutumia. Hizo vitu Ruto hajafanya. So hii vita ambayo ameweka Mount Kenya ni vita ya kupumbaza hao watu raia, na ni vita ya kupumbaza pia watu wa Mount Kenya. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, kuna wanaume hiyo Mount Kenya ambaye wanaweza kufanya kazi mzuri. Juzi nimekuwa hapa nikaongea yule former senator Paul Njoroge. Paul Njoroge, ukitaka kujua Paul Njoroge ni nani, uliza Paul Gathigathi. Paul Njoroge alikuwa apiga risasi Paul Gathigathi. Igathe. Polycarp Igathe anajua Njoroge mzuri. Huyu mwenye amekuwa gavana hapa upande wa Azimio. So mimi nasema hivi Mr. Speaker, kwa mada Mount Kenya na Kenya mzima inisikie, Kenya mzima inisikie. Ruto ni mjanja na Ruto ako very wise. Hata hii biashara ya Raila Odinga kwenda AU, Ruto anacheza na baba venye Uhuru alicheza na baba. Wanasema hapa kila wakati nikisema ati Uhuru alicheza na baba, wanasema ati mimi nadanganya. Mr. Speaker, for information, lazima hiyo ni sheria ya IEBC.
Eh? Eh?
Mwenye ako chairman wa IEBC, mwenye ako kura ikishahesabiwa anachukua simu yake anapigia president mwenye amekuwa kwa power kumwambia ya kwamba fulani ndiye ameshinda, kuonyesha Chebukati alichukua simu akapigia Ruto, Uhuru Kenyatta, akamwambia Ruto ndiye ameshinda.
Eh. Ah. Order. Order.
Uhuru akamwambia continue, endelea. Inakuanga hivyo.
Point of order, Mr. Speaker. Point of order. I just need, it's a question. Oh.
Mimi sijasoma.
Hiyo ni shauri yako, the speaker will direct you not to.
Can you speak Kiswahili? Sawa. Okay.
Tafadhali tunahitaji Bwana Nuru aeleze kwa bayana na uwazi na undani ni chini ya amri gani ama ni chini ya maktaba gani ama ni chini ya sheria gani ama ni wapi amepata yale ujumbe ambaye anaeleza wanabunge hapa, kwa sababu hii itakuwa kupotosha wanabunge ya kwamba Uhuru ama sijui nani anapiga simu wapi kuelezana bayana ya kwamba huyu tayari ashashinda. Je, hii ni ujumbe kutoka wapi?
Hii Kiswahili yake ni mingi.
Sheria gani?
Si yake ni mingi.
Kitabu gani?
Haya.
Wapi haswa?
Asante sana, asante sana Mr.
Atueleze. Na kwa wakati, subiri, sijamaliza.
Speaker.
Na kisha adhibitishe akitoa shuhuda inayotosha ya kwamba aliyekuwa
Aliyekuwa chairman.
Mr. Speaker, Mr.
alimpigia Uhuru simu.
Speaker, mimi kama Nuru Okanga naongeanga na maloya wale wako international.
Kama
Wale wanajua sheria. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Mimi ni mchanganuzi wa siasa na ninaongea na mtu huyu mwanasheria ambaye Mkisii huyu anaitwa Danstan Omari.
Amekuuliza
sasa
Ngoja ndio nakuja hapo kumwelekeza,
Omari alikwambia hiyo
Sani Omari alikwambia
na ngoja nakuja hapo kumwelekeza kwa sababu yeye hajakabiliana na mambo ya sheria na mimi najua mambo ya sheria.
Hapa haiwezi, kale kako hapa.
Kabisa wakili nieleze, wakili nieleze.
Umeuliza swali, wacha nikujibu, wacha nikujibu. Mr.
Uko na
Wakili nijibu.
Speaker, si mara ya kwanza na si mara ya pili.
mifuko? Hiyo yako iko na nini?
Ukiingia katika sheria yetu ya Kenya, katiba yetu inatueleza waziwazi.
Article gani?
Mumeniuliza swali,
Huo.
mumeniuliza swali.
Mr. Speaker.
Ukiwa mwanafunzi mzuri lazima usikize. Umeuliza mwalimu swali na anakujibu.
Nakuanga na kiherehere mingi.
Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya tusidanganyana hapa. IEBC mwenye yako, Chair Commission mwenye yako, akishahesabu kura ameshajua bwana nani Sam, Sam,
Hapo kwa katiba. Ndio hii hapo kwa katiba. Ah, si hapo kwa katiba ndio aseme.
Hiyo katiba.
Sam, Sam, Mr.
Ah, ndio hiyo hapo kwa katiba.
Speaker, penye mnaweka time ndio sitatoka hapa.
Endelea, endelea. Fungua hiyo page. Ah. Eh,
Endelea.
Mimi ni mada moja tu naongelea.
utoke. Hatutaki utoke, ndio hiyo katiba.
Yes, endelea.
Mr. Speaker, mimi najua
Yes.
Hapo kwa katiba.
mnaweza nichanganya na mambo ya article hizo, nitawaachia hizo mambo ya article na whatever, kwa sababu mnaona nyinyi ni wasomi kuniliko.
Hapo kwa katiba ndio tuambie.
Mimi sijakataa. Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya tunajua chairman mwenye yako wa IEBC akisha hesabu kura anachukua simu yake mwenyewe kufahamisha yule president ambaye ako kwa power, kufahamisha yule president ambaye ako kwa power ya kwamba mtu fulani ndiye ameshinda.
Ndio hiyo katiba. Mr. Speaker, fungua hiyo katiba.
Akishatoka kwa president, anapigia mwenye ameshinda kura, anamwambia wewe ndio umeshinda. Anapigia competitor wake, anamwambia umelose, umelose.
Sawa sawa.
So yule number one anaanza kujiprepare,
Hapo kwa katiba information. Sam, kuja na hiyo information na uchukue katiba.
number one anaanza kujiprepare.
Acha. Information.
There is a stupid question here, Mr.
Wewe.
And you are allowed.
Which is stupid.
Thank you, thank you, Mr.
Tangu uanze kusaki hili unatusi watu sana. Stupid.
Mr. Speaker, I'm just rising on a point of information. The good man, Mr. Okanga, is bringing a dangerous allegation here without any substantiated evidence that the sitting president received the first information from the chairman of IEBC before the election is announced.
Na si hiyo ni ukweli, si lazima apigie mwenye sitting president.
I was just imagining if the sitting president is also vying and that the opponent is beating him. Is the same phone being made? Mr. Speaker, for the avoidance of doubt, there is a something called, there's something which is being led by head of public service, the head of military, Inspector General, and Attorney General, the Minister for Interior. I think those five people, they are the one before election.
Continue.
Those are called, that's called transition committee, from one president to the other, Mr. Speaker. And if you win, you nominate two people in that committee for assistance of transition, Mr. Speaker. So, Mr. Okanga, the good man, Mr. Okanga, for insinuating that there is a call and there is a law that gives people or give the IEBC chair, ask IEBC chair to call the sitting president is not true, because he claimed that iko kwa katiba. So fortunately, I was carrying around the katiba and I wanted to know the exact article. But unfortunately, the good man is not sure of that article. And I'm also asking which law is it? Is it, he claimed that Danstan Omari He has been walking around with Danstan Omari. So Danstan Omari should come to this bunge to tell us where he has gotten that law and misleading our son, Mr. Okanga. And come. So we are begging not to
Pata title.
Title.
bring wrong information to this gentleman, and Danstan Omari should
Omari summoned in Bunge la
Bunge la Mwananchi.
apologize.
Thank you, Mr.
with immediate effect.
Speaker.
Umepata nini?
Title.
Nuru atarudi kwa Danstan Omari
Yes.
Thank you.
apate full information.
Thank you, Mr. Speaker.
Danstan Omari summoned in Bunge la amekuwa summoned.
Mimi naomba Danstan Omari ukuje ufundishe watu hapa mambo ya law. Wakae wakijua law ni nini. Usiwe na masomo mingi na ujui law. Lazima ukuwe na masomo na ujue law inasema nini. Mr. Speaker, mimi huwezi nitoa hapo. IEBC ndiye anakuanga na power.
Swali.
Swali moja.
Wacha tu aongee peke yake.
What is
Allow one.
Sisi tutaongea kesho.
time?
We are concerned,
Time.
Sisi
just allow one
Time.
tutaongea kesho.
question. One question, Mr.
Time.
Speaker.
Tuko na maswali.
Mr. Speaker, nikumbushe mada ya pili nimalizie.
Only one question.
Okay, Mr.
Only one.
Speaker, naongelea hii mambo ya Babu na Alai.
Nani? Huyu. Anaongea na nani?
Ati mtu amechapisha ati ya Babu Owino ako na kampuni yake, na hiyo kampuni Babu amejitransferia 77 million only, na huyo ni mtu anaitwa Alai.
Only.
You know Alai is a broker. You know Alai is a broker.
MCA, MCA.
Hisia.
Alai na Babu Owino ni kama maji ya taa, maji ya mafuta ya taa na maji.
Maji ya mafuta.
Alai
Maji ya mafuta ya taa ni gani?
nimesema mafuta ya taa na maji.
Kama maji na mafuta.
Point of Aito.
Nimesema mafuta ya taa na maji. Hakuna siku itaambatana.
Maji ya mafuta ya maji ndio gani?
Mr. Speaker, kuna watu wameiba pesa kwa hii government.
Picha zetu.
A lot of money.
Ama ni wewe ulinijua na namba ya Airtel.
Ai.
A lot of money watu wamebeba.
Nipea namba yako. Nilikuwa nashangaa huyu ni nani?
Juzi huyu gavana wa Machakos, huyu mama alishikwa na 600 million anaenda kubangi nje.
Huyu mama
Mbona hiyo Alai hakupost? Wameshaona watu wa ODM wameona Babu Owino ako na future ya hii country.
Akona?
Wana don't be a stupid.
Wewe Sam.
Be a learned person bwana.
Sam tutakupiga. Ako na nini?
Sam,
Wewe Sam. Mbona unauliza ukweli ako na nini?
Mr. Speaker, Babu Owino ni kijana ambaye ako na future na nchi yetu ya Kenya. So kuna makateli wamewekwa mahali kuharibia Babu Owino. Na mimi kama Nuru Okanga personal, kwa sababu mimi ni mimi na nyinyi ni nyinyi. Mimi naambia Alai, nikiwa kwa hii bunge, ikuwe mara ya mwisho, ikuwe mara ya mwisho kutaja jina ya Babu Owino kwa hiyo mdomo yako.
Sitaki hiyo nini folding.
Amutamuua wewe ni
Kuja saa hii.
Muone.
Ile
Ukirepeat tena na kuona kwa hii bunge, utajua mimi ni gunzu wa hii bunge.
Eh.
Nuru wewe ni good.
Hiyo ya Makarina.
Mimi naongea kama mimi, naambia Alai, wewe ni MCA, mimi sio MCA.
Hiyo ya Makarina si ndio hiyo. Kanashikanika hivi kanakuwa kadogo.
Ukiongelea mambo ya Babu Owino, I'm going to deal with you one on one according to me.
Department nuclear.
Makofi.
According to me, Mr. Speaker, I'm passing the message to Alai. Respect Mheshimiwa Babu Owino. Number one, Babu Owino is not your age mate. Number two, Babu Owino, you are not your classmate.
Classmate, good, makofi. Makofi.
Coming, coming, coming soon.
Mr. Speaker, mwisho, Mr. Babu Owino ako na digrii zaidi ya 7.
Yes.
Wewe hata mafi yako ijafika Ruai. Mafi ya Babu Owino tumekunywa maji hii Jacaranda. Mafi yako ya Alai ijafika Ruai. Wacha Raila aende AU tuone mwenye atawashika mkono mupite. 2027 mapurungeke wote wenye Raila alishika mkono wanaenda nyumbani. Wale walikuwa na dandia goti ya Raila Odinga wakina Alai, na kuna mwingine huyu comedian Jalango. Jalango Alai nyumbani,
Watukane kidogo.
kumbavu nyinyi.